إن الحمد لله، الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنكون في العنوان إذا دب الخوف ارتحل الأمن. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda wetu al-ujala, kwa muda wetu mfupi wa siku ya leo, tutahusiana juu ya unwani muhimu, idha dabba al-khawf irtahala al-amnu, khaufu ikiingia amani inaondoka. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, innama dhalikum shaitan yukhawifu awliyaa, hakika huyo kwenu ninyi ni shaitani akiwatishia na kuwaogopesha mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama dhalikum shaitan, huyo kwenu ni shaitan, yukhawifu awliyaahu, akiwaogopesha mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takhafuhum, msimuogope huyo shaitani pamoja na jamaa zake. Wakhafuni, niogopeni mimi Mola wenu, in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini. Fala takhafuhum, msiwaogope shaitani wa jamaatuhu. Wakhafuni, niogopeni mimi Mola wenu mmoja, in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi kweli ni waumini. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuelekeza ni yupi wa kuogopewa na ni yupi wa kunyenyekewa. Wa kuogopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio kumuogopa shaitan, Ibilisu wa jamaatuhu, pamoja na jamaa zake. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii mufassirin wamezungumza aqwalan adida, wakasema kauli nyingi zinazotuambia juu ya khaufu. Pindipo khaufu ikitanda, basi mara nyingi amni inaondoka. Hofu ikizidi, amani inakuwa ni yenye kuondoka. Akasema Suleimanu Darani rahimahullahu ta'ala, min a'immati al-kibar, akasema aslu kulla khairin fi dunya wal akhirah, asili ya mambo yote hapa duniani na akhira, alkhawfu min Allah, ni watu kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu alaslu fi alkhairi fi alaslu alkhairi fi dunya wal akhirah, asili ya khairi hapa duniani na kesho akhira, alkhawfu min Allah, khairi zote Zinapatikana ni pale mtu atakapomuogopa na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ma faraqa alkhawfu qalban illa kharaba, khaufu haijawahi kuuacha moyo wa mtu yoyote yule isipokuwa moyo ule umeharibika, umefisidika. Ma faraqa alkhawfu qalban, hofu haijawahi kuacha moyo wa mtu yoyote yule illa kharaba, isipokuwa umeharibu moyo ule. Yani moyo huharibika endapo utaondokewa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu akajiaminisha na yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama pepo mbona taipata tu, kama moto siingii, ibada ninazozifanya zinanitosha, akajiaminisha namna hii. La hasha wakal. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul al-kayyisu man dana nafsahu wa hasabahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man atba'a nafsahu hawahu wa tamanna ala Allahi al-amani. Mwerevu mwenye akili timamu ni yule ambayo anaihisabu nafsi yake, akaichunga nafsi yake, akatenda matendo mazuri yatakayemsaidia baada ya kufa. Hajiaminishi na yale aliyoyatenda, bado anaogopa pamoja na kutenda mema, bado ana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hajajiaminisha kwamba yeye ni mtu wa peponi, hata yaatiyahu al-yaqin, mpaka atakapojiliwa na umauti. Hajiaminishi kamwe na ibada zake anazozitenda, bali huwa ala wajalin, yeye anabakia katika hofu muda wote daima. Na haya maneno tutayakuta katika wema waliotangulia. Waqala Ibrahim ibn Shayban rahimahullahu ta'ala, Ibrahim ibn Shayban rahma na amani za Allah ziwe juu yake akasema, idha sakana alkhawfu fil qalbi, hofu ikitua kwenye moyo wa mtu, ikatulizana kwenye moyo wa mtu, harraqa mawadhi'a ash-shubuhat washahawat, hofu ikiingia kwenye moyo wa mtu inaunguza maeneo yote ya shubha na maeneo yote ya shahwa. Ukimuona mtu anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuona mtu afanya zinaa, hana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuona mtu aiba, hana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mtu ala riba, hana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno ya Ibrahim Ibn Shayban rahimahullahu ta'ala pale aliposema, idha sakana alkhawfu fil qalbi, pindi hofu ikitanda kwenye moyo, ikatulizana kwenye moyo wa mtu, haraka mawadhi'u shubuhati washahawati, inaunguza maeneo yote ya shubha, inaunguza maeneo yote ya shahwa. Hapatikani mtu kwenye shubha, hapatikani mtu kwenye shahwa kama ana hofu ndani ya moyo wake. Lakini idha irtaala alkhawf irtakaba mawadhi'u shubuhati wa shahawati, hofu ikiondoka mtu anayaendea maeneo ya shubha na ya shahwa, anayaendea kwa sababu hofu imehama, imeondoka. Hofu ikiingia, hawezi mtu kuingia kwenye shahwa wala hawezi kuingia kwenye shubha. Siku moja nilikuwa nikiwaambia wanafunzi, laiti yule zani, yule mzinifu anapoenda kwenye kitendo cha kufanya zinaa akasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana ma razaqtana, angelikimbia zinaa, asingeifanya. Hawezi akaikimbia zinaa akaifanya kwa sababu hajataja neno bismillah. Laiti angesema bismillah angeacha, kwa sababu lingemuingizia hofu kwenye moyo wake, asingeweza kufanya, kwa sababu atamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhan yabqa ma'a shaitan yabtaidu anillah, anabakia na shaitan, anajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayafalu almaas, wakati huo ndo anafanya maasi. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, huyo ni katika kibari tabi'in, ni katika matabi'i wakubwa kabisa, akasema innaka in tukhalitu aqwaman yukhawifunaka hatta yudrikuka al-amn khairun laka min an tashaba aqwaman Yuaminunaka hatta yudrikuka alkhawf. Wewe laiti ukasuhubiana na watu wakawa ni marafiki zako, wanakuogopesha kwa Mola wako daima mpaka ukakutana na amani. Watu hawa ni bora wanayekuogopesha na Mola wako daima, wanakukumbusha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuogopesha na adhabu ya akhira. Hawa watu ni bora kukutana nao daima na kubakia nao kuliko kubakia na wale watu wanayekuaminisha. Wewe si unafanya mema bwana, Allah atakuadhibu kwa lipi? Kama swala waswali, funga unafunga, Ramadhani waifunga, qiyamu leili unafanya. Hasa ukifanya maasi ya mara moja, si utatubia bwana? Shida inapatikana wapi? Hawa watu wanayekuaminisha namna hii, hawa watu ni washari, afadhali ya wale wanayekuogopesha daima. Ukifanya zinaa unaenda motoni bwana. Ukimshirikisha Allah, Allah anakuwa mbali na wewe. Ndio maana Allah mwenyewe amesema katika hadithi al-Qudusi, ana aghna shuraka yani shirki man amila amalan ashraka ma'iya fihi taraktuhu wa sharikahu. Mimi nime ana shuraka, nimetosheka na washirika, sina haja nao. Anishiriki katika kushirikishwa. Man amila amalan ashraka ma'iya fihi, atakayetenda matendo kanishirikisha nami ndani yake, taraktuhu wa sharikahu, na muacha yeye na mshirika wake. Wewe usimshirikishe Allah, utaachwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata mtu wa kukukhofisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora kwako wewe kuliko kupata mtu anayekuaminisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Dhahak ibn Muzahim, Dhahak ibn Muzahim rahimahullahu ta'ala akasema, marra Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ala tayr. Muangalie Abu Bakar Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake. Siku moja amepita kwenye mapito yake, akapita kwa ndege, kad waqa ala shajara, ndege akaruka akatua kwenye tawi la mti, akaruka tena kaenda kwenye tawi lingine, karuka tena kaenda kwenye tawi lingine, anakula matunda ya ule mti. Faqala Abu Bakari, Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu akasema, tuba laka ya tayr, tuba laka ya tayr, uzuri ulioje ewe ndege, uzuri ulioje ewe ndege. Akasema, ya tayr, ewe ndege wewe, tatiru ala shajara thumma taakulu min athamar, wewe unaruka unaenda kwenye matawi ya mti kisha unakula matunda yake, waruka unaenda kwenye matawi mengine unakula mti wa matunda yake. Thumma tatwiru falaisa alayka hisabun wala adhabu, lakini wewe ndege, kesho siku ya Kiyama hauna hisabu, hautahesabiwa, wala hauna adhabu, hautaadhibiwa. Ni amani iliyoje, furaha iliyoje wewe ndege, uzuri ulioje wewe ndege, waruka kwenye miti wala matunda yake, alafu siku ya Kiyama hautoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala huna hisabu, wala hutoulizwa. Lakini mwanadamu vipi? Waqifuhum innahum mas'ulun. Mwanadamu Allah anasema wasimamisheni wote, wote ni wenye kuulizwa mmoja mmoja. La yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi anavyofanya, lakini wanadamu wote ni wenye kuulizwa. Ndege haulizwi, anakula katika riziki ya Allah, anaruka kwenye miti, anahama kwenye mti mmoja baada ya mwingine, akifa hana hisabu, akifa hana kuadhibiwa, hana adhabu. Lakini mwanadamu vipi? Akasema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, asema ya laitani, la ya laitani mithluka, natamani laiti mimi ningekuwa mfano wake wewe ndege. Ya laitani mithluka, natamani laiti mimi ningekuwa mfano wa ndege. Abu Bakari ayasema maneno hayo, akasema wallahi lawaditu anni kuntu shajara. Anasema Abu Bakar Siddiq, yasikia maneno yake, anasema naapa kwa Allah, natamani mimi ndo ningelikuwa ni mti, ila janibi tariqi, natamani ningelikuwa mimi ni mti uliyeota pembezoni, kando kando mwa njia, kando kando mwa barabara. Famarra alayya ba'irin, alafu ule mti apite pale ngamia, fayakhudhani fayudkhilani ala fihi, alafu ngamia anichukue, achukue yale majani yake aniingize kwenye mdomo wake atafune. Baada ya kuyatafuna sasa, fayulakini, akanitafuna, Thumma izdawdara, nikanizungusha na kuliviringisha kwenye mdomo wake akanimeza. Thumma akhrajani ba'ran, kisha baada ya hapo anitoe mimi nikiwa ni kinyesi. Haya ni maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Asema natamani ningelikuwa mimi ni mti ulioota kando kando mwa njia, alafu ngamia apite au tafune ule mti au meze, kisha uingie tumboni mwake uwe ni kinyesi, kisha akanitoa nikiwa mimi ni baara, niwe ni kinyesi cha ngamia. Akasema walam akun basharan, na nisiwe ni kiumbe, kwa sababu kiumbe kama mimi ataenda kuhesabiwa, ataenda kuhesabiwa na ataulizwa. Huyu ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an, alladhi ma marra aljanaza illa shayyadahu, halijapita jeneza isipokuwa kalisindikiza. Wama wuqifa aljanaza illa salla alayhi, halijasimamishwa jeneza isipokuwa kaliswalia. Wama maridha insani illa zara, hajaugua mwanadamu isipokuwa kamtembelea. Wama talaba man talaba illa tasaddaqa, hajataka sadaka mwenye kutoa sadaka isipokuwa Abubakari ametoa sadaka. Mpaka Bwana Mtume amsifia, amwambia la yajtamiu ala hadha kulliha ala rajulin illa annahu min ahli aljanna, hayajikusanyi haya yote kwa mtu mmoja isipokuwa mtu huyu ni katika watu wa peponi. Huyu Abubakari yatamani awe ni kinyesi cha ngamia. Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, pamoja na matendo yote mazuri aliyoyatenda, bado atamani yawe hivyo ili asikutane na hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an. Fama balu ana wa ant, vipi mimi na wewe? Mwangalie Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kadhalik. Qala, akasema Umar ibn Khattab, faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, Umar ibn Khattab akasema ya laitani kuntu kafsha ahli, natamani mimi ningelikuwa ni mbuzi wa watu fulani. Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab anasema natamani mimi ningekuwa ni mnyama wa kufugwa, ningelikuwa ni mfugo, ningelikuwa ni mbuzi, nimefugwa na watu fulani. Kisha hao watu sasa sammanuni ma bada lahum, wakaninenepesha vile wanavyohitaji wao, wakanilisha mashudu, wakaninywesha vidonge, wakanidunga sindano, wakanilisha majani mazuri mazuri, wakaniogesha josho, nikanenepa vizuri sawa sawa vile wanavyotaka wao wenyewe hao watu wa nyumba ile. Kisha baada ya hapo, hata idha kuntu ka asmani ma yakunu, mpaka nitakapokuwa nimenenepa vizuri vile wanavyohitajia wao, nikanenepa vyema kama wanavyohitajia wao wenyewe. Alafu baada ya hapo, zarahum ba'dha man yuhibbuna, mara wakatembelewa na baadhi ya watu wanaowapenda, wakapata ugeni katika ugeni wanaoupenda wao, ugeni ambao ni adhimun, ugeni ambao ni mzito kwa wao. Walipotembelewa watu hawa walonifuga mimi kama mbuzi, akasema fadhabahuni lahum, wakanichinja kwa ajili ya hao wageni, nikawa ni kitoweo cha wageni. Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, asema wakanichinja hawa watu kwa ajili ya hao wageni, nikawa ni kitoweo cha siku ile. Sio tu kunichinja ikatosha, faja'alu ba'dha shawaun wa ba'dahu qadidan thumma akaluni washaribu maraqa. Akasema wakanikatakata vipande, wakajalia baadhi ya vipande wakavichoma, baadhi ya vipande wakavikausha kwa mafuta, baadhi ya vipande wakapika supu wakanywa. Nikaisha nikaliwa kwa namna ile, ili nisiende nikasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hisabu. Huyo ni Umar ibn al-Khattabi, khalifatul muslimin, khalifatul mu'minin baada Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo walitanafasi na Abu Bakar mpaka Abu Bakar yatoa mali yake yote, na Umar yataka kufuatilia nyayo za Abu Bakar, avae viatu vya Abu Bakar, akashindwa kuvivaa Umar, akaenda akatoa nisful mali, akatoa nusu ya mali. Abu Bakar anaulizwa na Mtume, madha abqaita li ahlika ya Aba Bakri, Umebakiza nini kwa watu wako Abubakari? Akasema abqaitu Allaha wa rasula, nimembakiza Allah na mtume wake. Amuuliza Umar, madha abqaita li ahlika ya Umar? Umar, umebakiza nini nyumbani kwako kwa ajili ya watu wako? Anasema abqaitu nisfahu, nimebakiza nusu yake. Umar alipoona kile alichokitoa Abubakar akasema lan usabiqa Aba Bakri abadan, kuanzia leo sishindani na Abubakar. Mpaka Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an alikuwa kila anaposwali swala ya alfajiri aenda kuhudumia katika nyumba ya mama mmoja ambaye alikuwa ni muq'ad a'ama, mama mmoja kipofu, ni kilema, ana watoto wadogo, anawahudumia, anawafulia nguo, anawapikia chakula, anawaandalia kila kitu, anafagia nyumba Abubakar baada salatu alfajri mubasharatan bighairi tasbihi wala tahlil, hasubiri tasbihi na tahlil. Aenda kufanya kazi hii ya umia mpaka Umar yasema, mbona Abubakari kila siku kila panaposwaliwa alfajiri anawahi kutoka na anakimbia, hatumuoni anakoenda, wacha nimfuatilie. Anaenda anakutana na hali ile. Abubakari yafanya kazi ya kusafisha nyumba ya huyu mama, ya kupika chakula, ya kuogesha watoto, ya kufua nguo. Abubakar Siddiq yafanya haya. Amejificha nyuma ya jabali lililoko kando ya hiyo nyumba, anaangalia yote yanayotendeka. Kisha baada ya hapo aondoke Umar, anasema at'abta man ya'ti ba'daka ya Aba Bakri, at'abta man ya'ti ba'daka ya Aba Bakri. Abubakari, umewataabisha watakayekuja baada yako. Abubakari, umewataabisha watakayekuja baada yako. Man minna yastati'u dhalika, nani katika sisi ataweza kuyafanya haya unayoyafanya Abubakar? Hawa Abubakari yatamani awe ni mti wa kutafunwa na ngamia, kisha uwe ni kinyesi, aachwe chini ya ardhi, iwe ni mbolea, atawanyike. Umar yatamani awe ni mbuzi wa watu fulani, wamnenepeshe, kisha watembelewe na wageni, wamchinje yule mbuzi, wagawanye nyama, zingine wapike supu, zingine wakaushe, zingine wakaange kwa mafuta, wale wamalize, awe ni kinyesi, ili asiende kahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na matendo mazuri waliyoyatenda. Wewe leo una yapi ya kujitetea kwa Mola wako mpaka umejiaminisha, hauna hofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kaannaka istarahta annaka min ahli aljanna, umestarehe kabisa, wewe ni katika watu wa peponi. Kwa matendo yapi tunayoyatenda sisi? Kwa matendo yapi tunayoyatenda sisi mpaka tujiaminishe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujiaminishe na adhabu na hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yapi tulomtendea Allah subhanahu wa ta'ala? Kama hawa wema wanatamani haya, vipi mimi na wewe? Ndugu zangu katika imani, man taammala ahwala sahaba radhiyallahu ta'ala anhum, yoyote atakayezingatia vyema hali za masahaba, radhi za Allah ziwe juu yao hawa masahaba, wajadahum fi ghayati al-amali ma ghayati al-khawf, atawakuta hawa masahaba walikuwa katika upeo wa juu wa kutenda matendo, lakini walikuwa na upeo wa juu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wametenda matendo kwa juhudi zote, wamesimama usiku hawakulala, wamefanya kila aina ya musaada, lakini walikuwa na hofu, hakuna wa kuwafikia kwenye hofu. Waman taammala ahwalana alyawm, na yoyote atakayezingatia hali zetu kwa siku za leo, qalla fina al'amala wa kathura fina arrajau wal amn, matendo yamepungua, ni machache, yawezekana wakati mwingine hakuna, lakini amani imezidi na rajaa ya kuingia peponi tunayo kubwa sana. Biduni amali, hatuna matendo, lakini tuna rajaa kubwa, hatutaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha ahwalana alyawm, hizi ndo hali zetu kwa siku ya leo. Ndugu zangu katika imani, qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Ali ibn Abi Talib radhi za Allah ziwe juu yake akasema, man abada Allaha khawfan min narihi, yoyote atakayemwabudu Allah kwa ajili tu ya kuogopa moto, fahuwa min al-abid, huyu mtu ni mtumwa. Fahuwa min al-abid, huyu ni mtumwa, hamuogopi Allah bali anaogopa moto wake. Waman abadahu tama'an fi jannatihi, na yoyote atakayemwabudu Allah kwa kuitamani pepo yake, sio kwa kumuogopa Allah ili amuingize peponi, asema fahuwa minatujari, Huyu ni katika watu wenye kufanya biashara na Mola wake. Yeye yuko kwenye biashara, anaabudu ili alipwe, anaabudu ili alipwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman abadahu li'annahu rabbu yastahiqu al-ibad, na yoyote atakayemwabudu Allah kwa sababu ni mlezi na ni muumba, anastahiki kuabudiwa kwa ukubwa wake alionayo, fahuwa min al-ahrar, huyu mtu yuko huru. Na hivi ndivyo yatakikana mtu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Muabudu Allah kwa sababu anastahiki kuabudiwa. Muabudu Allah kwa sababu ni mkubwa, astahiki kuabudiwa. Ni mlezi, astahiki kuabudiwa. Ni muumba, astahiki kuabudiwa. Ni mlipaji, astahiki kuabudiwa. Usimwabudu Allah kwa sababu ya kuogopa moto. Usimwabudu Allah kwa sababu ya kuitaka pepo, yaani unaabudu ili ulipwe. Muabudu yeye kwa ukubwa wake, yeye ndo atakulipa pepo. Mkusudie yeye kwa ukubwa wake na fadhila zake, yeye ndo atakaye kulipa pepo na yeye ndo atakaye kuepusha na moto wa Jahannam. Na ndo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kusema, hakuna atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake. La ahadu yadkhulu aljanna biamalihi, hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa sababu ya matendo aliyoyatenda. Qila ya Rasulullah wa anta, hata wewe Mtume pia huingii peponi kwa matendo unayoyatenda wewe? Asema naam, illa an yata'ammadani Allahu birahmatihi, asema ndiyo, mpaka Allah anikusudie na rahma zake. Pindipo akanikusudia Allah ataniingiza peponi, kama hajanikusudia hawezi kuniingiza peponi. Illa an yata'ammadani Allahu birahmatihi, mpaka Allah mwenyewe anikusudie kwa rahma zake. Kisha akasema Ali ibn Abi Talib, fa wallah, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma abadtuhu khawfan min narihi, sijamwabudu Allah kwa kuogopa moto wake, wala tama'an fi jannatihi, wala sijamwabudu Allah kwa ajili ya kutamani pepo yake, walakinni abadtuhu li'annahu rabbu yastahiqu alibad, lakini mimi nimemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni mlezi anastahiki kuabudiwa. Faqila lahu, Ali ibn Abi Talib akaulizwa, haya maneno unayoyasema Ali ibn Abi Talib, mbona kama vile hayako sahihi sana? Haya maneno yanaingia kwenye akili zetu kweli? Tusimwabudu Allah kwa kuogopa moto, tusimwabudu Allah kwa kutamani pepo, yaani tumwabudu tu yeye kwa ukubwa wake, alafu yeye atatulipa. Mbona kama vile yanapingana na dalili ya Ali ibn Abi Talib? Akaulizwa swali kama hili, kama vile ambavyo hata wewe wajiuliza hivi sasa. Alipoulizwa swali kama hili, akaulizwa hivi, ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yasalu Allah aljanna, mbona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah pepo, si alikuwa anaitamani? Wayataawadhu bihi minan nar, na alikuwa anajikinga kwa Allah kutokana na moto, si alikuwa anauogopa? Faqala na'am. Ali ibn Abi Talib akasema ndiyo, wa ana af'alu dhalika kadhalika, akasema ndiyo, hata mimi nafanya hivyo hivyo, namuomba Allah aniepushe na moto na anijalie niingie peponi, hivyo hivyo hata mimi nafanya. Lakini nakuulizeni swali, in kana la jannata wala nar alla yu'badu Allah, je, isingelikuwa na pepo wala na moto? Yani Allah subhanahu wa ta'ala asingeweka pepo kwa waumini, Allah asingeweka pepo kwa moto kwa makafiri, asingeliabudiwa kwa kazi aliyoifanya kubwa namna hii ya kuumba? Yeye tusingemwabudu kwa sababu hakuna pepo wala hakuna moto? Jawabu ni kwamba tungelimwabudu juu ya adhamatihi, juu ya ukubwa wake, wa fadlihi, na fadhila zake. Tungelimwabudu hata kama tusingepata malipo ya aina yoyote baada ya hapo. Ile kukuumba tu wewe yatosha kushukuriwa na kuhimidiwa na kuabudiwa. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Nikuhusieni kwa mara ya pili na nihusie nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hadithi aliyoipokea Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala an Abdurrahman ibn Sakhr Dausi anasema, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahi kusema maneno haya kwamba kulikuwa na mtu katika Banu Israili, kulikuwa na mtu katika umami sabiq, katika nyumati zilizotangulia. Asrafa rajulu ala nafsihi, alifanya maasi mpaka akafanya israfu kwenye maasi, yani akafanya maasi mpaka akapindukia kwenye maasi, akafanya israfu ya kutosha. Falamma hadarahu almaut, alipofikiwa na umauti, ameona inni mayitu la muhal, mimi ni mwenye kuondoka, hakuna namna, hapa naondoka. Au swabanihi faqal, akawahusia watoto wake, akawaambia watoto wake hivi, ya baniya, enyi wanangu, inni asraftu ala nafsi fil maasi, mimi nimefanya maasi mpaka nimekithiri, nimekuvu kwenye maasi, nimevuka mipaka kwenye maasi, lakini sitaepukana na adhabu ya Allah katika maasi niliyoyafanya. Fa idha ana mutu, pindi nikifa mimi, faahriquni, nichomeni moto, nichomeni moto niwe ni mkaa. Thumma ashaquni, kisha mnisagesage niwe ni unga, mnisagesage kabisa niwe ni mavumbi tu, niwe ni unga. Thumma adwiruni fi rihi fil bahr, kisha mkanitupe kwenye upepo mkali ulioko baharini. Nisage nisageni niwe unga, mpande kipando muingie ndani ya bahari, kisha muyamwage yale majivu yatawanyike kwenye bahari, ili nisiende nikahisabiwa, yani nipoteze ushahidi, ili nisiende kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema fa wallah, na hapa kwa Allah, la in qadara alayya rabbi, laiti Allah akaweza kunikamata kama nilivyo, la yuadhibuni adhaban ma adhabahu bihi ahadan, Allah ataniadhibu adhabu ambaye hajawahi kumwadhibu mja wake yoyote yule. Baada ya kuyasema maneno haya, qala fafa'alu dhalik, alipokufa watoto wakafanya kama walivyohusiwa na mzazi wao, wakafanya hivyo hivyo, wakamchoma moto, wakamuunguza, wakamsagasaga, wakapanda kipando, wakaenda baharini, wakayamwaga yale majivu, wakayatawanya, mengine yakadumbukia kwenye maji, mengine yakapelekwa na upepo, yakatawanyika, hakuna athari ya binadamu. Wakafanya hivi hawa watoto. Bas Allah subhanahu wa ta'ala faqala lilard, Allah akaiambia ardhi, addi ma akhadti. Allah akaiamrisha ardhi, akaiambia rejesha ulichokichukua. Addi ma akhadti, rejesha ulichokichukua, mrejeshe huyo. Asema fa idha huwa qaimun, akarejeshwa akawa ni mwenye kusimama, yuko kama alivyokuwa, yuko mzima na yuko hai. Faqala lahu, Allah akamwambia huyu mtu, ma hamalaka ala ma sana'ata, ni kipi kilichokupelekea wewe ukawahusia wanawe wakuchome moto, wakusagesage, wamwage majivu baharini, mengine yaende na upepo? Kipi kilichokupelekea wewe ukayafanya haya? Faqal, akasema khashituka ya rabbi, au qala makhafatuka ya rabbi, akasema kwa kukuogopa wewe ewe Mola wangu, naogopa adhabu yako. Faqala, Allah akamwambia qad ghafartu laka, nimekusamehe. Faghufira lahu an dhalik, akasamehewa mtu huyu. Faghufira lahu dhalik, akasamehewa kwa sababu ya hofu aloiingiza ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faghufira lahu dhalik, akasamehewa madhambi yake, akawa ni mtu aliyesameheka madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, kwa nini asamehewe na Allah? Kwa sababu ya hofu alokuwa naye na Mola wake. Yatakikana kila mmoja wetu ayajmaa baina alkhawf warraja, akusanye baina ya hofu na rajaa kwenye nafsi yake, lakini walmahabba waraghbata warahba, mapenzi ya kumpenda Allah na raghba ya kumpenda Allah, lakini pia na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yakusanye kwenye moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Allah ni ya kweli kwenu ninyi. Fala yaghurrannakum alhayati dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, yasije yakakudanganyeni maisha ya duniani, wala asije kakakudanganyeni yoyote wa kudanganya kwenu ninyi. Ndugu zangu katika imani, kunu khawafina ma'a rabbikum satadkhuluna aljannata Biamanin, kuweni na uoga na Mola wenu, kuweni na hofu kwa Mola wenu, mtaingia katika pepo kwa amani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa damir a'daka a'da ad-din. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.